Haleluya. Unaniangalia kwa huruma kwa sababu hauelewi ninachozungumza. Hata Gideoni alipokuwa anatafuta amani ya taifa lake, maana wanajificha, kila kitu wanajificha, hawana uhuru wa kuuza maduka, hawana uhuru wa kulima. Akaanza kutafuta uso wa Bwana. Bwana akamwambia, kwa namna hiyo huwezi, kwa ibada hizo huwezi. Nenda kaharibu miungu alionayo baba yako, na miungu ya babako iko kwenye mti ule, kaukate ule mti, kauangushe, alafu kachukue sadaka ukanitolee mimi Mungu, niitafune. Nikiitafuna nitakuja kufanya vita na miungu ya baba yako, na baba yako hawezi kushinda, hata kiongozi wa nchi hawezi kushinda, kwa sababu miungu yake imeangushwa. Nataka nikutangazie leo, tunataka tuangushe miungu, miungu walioapa, miungu walionayo, kuanzia rais wa nchi, waziri wa nchi, wabunge wa nchi, madiwani na mawakala wao wote. Tukiangusha ile miungu, kile kiapo walichosimama nacho waliposhika Biblia, na kuambia kitawasumbua, kitawatesa. Kile kiapo walichoapa waliposhika Qur'ani kitawasumbua, maana miungu yao imeharibiwa. Unanielewa? Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hata Yesu alipowatuma wanafunzi